Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani mahali popote mlipo. Taarifa tulizonazo hii leo, moja kati ya taarifa hizo iliyokubwa na inayoendelea ulimwenguni kote ni mzozo mkubwa kabisa kupata kutokea ulioanzishwa na rais mpya wa Marekani anayeitwa Donald Trump, ambapo Trump anataka Wafalastini waondolewe katika ardhi yao ya Gaza na wapelekwe katika nchi za Misri na Jordan. Mzozo mkubwa huo umeibuka kati ya rais huyo na mataifa ya Kiarabu baada ya rais huyo mtata mwenye maamuzi ya ajabu kutaka Wafalestina wote waondolewe kwa nguvu na kupelekwa katika nchi ya Jordan, na bila kusita viongozi wa nchi zote mbili hizo wametoa tamko kupinga madai hayo ya Trump, na wakati huo huo Trump akisisitiza kwamba wao wanalazimika kufuata kile anachotaka kwa sababu Marekani imewafadhili sana na wao ni lazima wakubali kuitumikia Marekani kwa inayoyataka. Huu ni mzozo mkubwa sana katika tatizo la Falastini, ambapo Wamarekani wanawaunga mkono Mazayuni kuwafukuza Wafalastini katika ardhi yao ili ichukuliwe. Trump amekuja katika sura ya kujifanya kuwa yeye anawaonea huruma Wafalastini, nchi yao imevunjwa, waondolewe katika lile eneo ili lisafishwe na kutengenezwa baadaye. Kwa ulimi wake Trump anasema watahamishwa kwa muda mfupi au kwa muda mrefu, lakini huu ni uongo. Ukweli ni kwamba wao wanataka wawahamishe ili kusudi waweze kulichukua eneo lile na kuitwa Israel. Na ni hivyo ndivyo walivyowafanya Wafalastini mwaka 1948, wakawahamisha na kuwafungisha virago Wafalastini wote wakaondolewa na ardhi zao zikachukuliwa, majumba yao yakavunjwa na wakagawana viwanja katika eneo hilo likaitwa Israel. Taarifa ya pili tulionayo ni jeshi la Iran limeingia kuanzia hii leo katika awamu ya pili ya luteka ya ulinzi wa anga inayoitwa Iktidar namba 1403 kusini magharibi mwa nchi hiyo. Lakini katika taarifa ya mwisho ni kwamba Wafalastini hawataki kurudi katika Nakba ya pili, ambayo maana yake ni kwamba kufukuzwa tena katika ardhi yao, lijirejee tena jambo hilo kwa mara ya pili. Hii ndio taarifa muhimu tuliyokuwa nayo. Mawaziri wa mambo ya nje wa nchi tano za Kiarabu na afisa mkuu wa Falastini wametangaza kuwa wanapinga pendekezo tata la rais wa Marekani Donald Trump la kuwahamisha kwa nguvu wa Falastini wa ukanda wa Gaza na kuwatafutia makazi mengine katika mataifa jirani. Katika barua ya pamoja iliyotumwa kwa waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio siku ya Jumatatu Februari 3, 2025, wanadiplomasia wakuu wa Jordan, Misri, Saudi Arabia, Qatar na Muungano wa Falme za Kiarabu UAE pamoja na mshauri wa rais wa Falastini Hussein al-Sheikh wameonya kwamba pendekezo la kuwafukuza Wafalastini kwa kuwahamisha katika ardhi yao kutaitumbukiza Asia Magharibi katika mivutano zaidi. Sehemu moja ya barua hiyo imeeleza bayana kwamba sio tu hatua hiyo itakuwa ni ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa, lakini pia itahatarisha utulivu na usalama wa kikanda. Mnamo Januari 25, 2025, rais asiyetabirika wa Marekani Donald Trump alipendekeza mpango walichokiita kusafisha ukanda wa Gaza kwa njia ya kuwahamisha wakazi wake kwa kuwapeleka Jordan na Misri kwa muda tu au kwa muda mrefu. Matamshi haya ya rais wa Marekani yalikabiliwa na ukosoaji mkali wa Falastini, Umoja wa Mataifa, ulimwengu wa Kiarabu na kutafsiriwa kama pigo linaloweza kuua kile kiitacho mpango wa suluhisho la uundaji wa nchi mbili za Israeli na Falastini katika ardhi ya Falastini inayokaliwa kwa mabavu na utawala wa Kizayuni. Siku mbili baadaye, Trump alirudia tena wito wake huo wa kutaka Wapalestina wahamishwe kwenye aliyoyaita maeneo salama zaidi, akiwataja Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan na rais wa Misri Jenerali Abdul Fattah al-Sisi kuwa ni watu wanaoweza kushirikiana naye katika mpango wake huo. Hata hivyo, viongozi wote wawili wa Misri na Jordan tayari wamesisitiza msimamo wao kuwa wanapinga pendekezo hilo na hawatashiriki wala kuwapokea Wafalestini kutoka katika nchi yao.
Wajuzi wa mambo yanayoendelea kati ya nchi ya kubuni inayoitwa Israel iliyoundwa mwaka 1948 ndani ya ardhi ya nchi halali ya Falastini wanaamini kuwa anachotaka kufanya rais huyo wa Marekani mwenye msimamo isiyoeleweka ni kuwasaidia wazayuni wenzake kuhakikisha wanaitwaa nchi ya Falastini kwa kuwaua Wafalastini wote, na kama ilivyoshirikana kuwamaliza kwa njia ya vita, Trump amekuja na mbinu za kuwaondoa kwa kuwahamisha huko, akiuhadaa ulimwengu kuwa nia yake ni wa kuwahurumia Wafalastini wahame mahala salama ili Gaza isafishwe na kujengwa, na kujifanya hajui kuwa ni Marekani yenyewe ndiyo mfadhili na mshiriki mkuu katika mauaji ya maelfu ya Wafalastini katika nchi yao na yanayoendelea hivi sasa. Pamoja na hayo, mnamo Januari 30, rais wa Marekani alisisitiza kwamba Jordan na Misri zitawachukua Wafalastini wa Gaza kwa kusema watafanya hivyo, sisi tunafanya mengi kwa ajili yao na wao watafanya hivyo. Hapa Trump akimaanisha misaada ya Marekani kwa nchi hizo, na wao lazima watekeleze matakwa ya kuwatoa sadaka ndugu zao wa Falastini. Sehemu nyingine ya barua ya mawaziri wa mambo ya kigeni wa nchi tano za Kiarabu na afisa wa Falestina imesema Wafalestini hawataki kuondoka katika ardhi yao, nasi bila shaka yoyote tunaunga mkono msimamo wao. Na wakabainisha kwamba kile kinachoitwa mfumo wa uundaji nchi mbili ndiyo njia pekee inayoweza kuhakikisha amani kamili ya haki na ya kudumu inapatikana. Kwa upande mwingine, Akif Al-Masri, mkuu wa mamlaka ya juu ya makabila ya Wafalastini katika ukanda wa Gaza, amesema mpango wa Trump kuhusu eneo hilo unaendana na siasa za kikoloni zinazolenga kulifuta suala la Falastini na haki halali ya taifa hilo na uwepo wake. Al-Masri amesisitiza kuwa wananchi wa Falastini hawataiacha nchi yao bila kujali mashinikizo au changamoto wanazokabiliana nazo. Tunapinga jaribio lolote la kuwaondoa Wafalastini katika ardhi yao, iwe kwa hatua za kijeshi au kwa mashinikizo ya kisiasa, ametamka bayana kiongozi wa makabila ya Wafalastini, na akaongeza kwa kusema kuwa sisi ni taifa thabiti na hatutaruhusu kurudiwa tena Nakba ya 1948. Kadhalika, Al-Masri amekumbusha kwamba amani ya kweli haitapatikana bila kukomeshwa ukaliaji wa ardhi kwa mabavu unaofanywa na utawala haramu wa Israel na kutendewa uadilifu wananchi wa Palestine, huku jamii ya kimataifa ikitazama kama waangaliaji wa sinema. Hiyo ni taarifa ambayo imetoka katika nchi tano za Kiarabu na nchi zenye nguvu zaidi zikipingana na rais asiyetabirika wa Marekani Donald Trump. Wakati hayo yakiendelea, taasisi ya Hamas imetoa tamko la kuipongeza operesheni ya Ukingo wa Magharibi ya Mto Jordan iliyoangamiza na kujeruhi askari kadhaa wa Israel. Harakati ya Mukawama ya Kiislamu ya Palestina Hamas imepongeza operesheni ya kulipiza kisasi iliyotekelezwa dhidi ya wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wa Israel katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu, ambako utawala huo ghasibu umeshadidisha hujuma zake za mashambulio. Mapema leo siku ya Jumanne, Februari 4, 2025, wanajeshi wawili wa utawala wa Kizayuni waliangamizwa na wengine sita walijeruhiwa katika shambulio la ufyatuaji risasi kwenye kituo cha upekuzi karibu na kijiji cha Tayasir, mashariki mwa Tubas, kaskazini mwa Ukingo wa Maghrib unaokaliwa kwa mabavu. Mpalestina aliyetekeleza operesheni hiyo aliuawa shahidi wakati wanajeshi wa Israeli walipomshambulia kwa kumfyatulia risasi. Katika mjibizo uliotolewa kuhusu operesheni hiyo, Hamas imesema katika taarifa yake kwamba uhalifu wa jinai za utawala wa haramu wa Israel katika Ukingo wa Magharibi hazitaachwa bila kuadhibiwa. Taarifa ya harakati ya mukawama ya Falastini imebainisha kuwa uhalifu unaoendelea kufanywa na utawala ghasibu dhidi ya watu wetu wa Falastini katika Ukingo wa Maghrib na kambi zake huko Jenin, Tulkarm na Tubas hautodhoofisha azma ya watu wetu na mukawama wao. Taarifa hiyo imeongeza kuwa operesheni ya Tayasir inathibitisha tena kwamba Wanafalastini wameazimia kuendelea kufuata njia ya mukawama ya kukabiliana na uchokozi wa kifashisti wa Wazayuni. Operesheni hiyo ya siku ya Jumanne Februari 4, 2025 imetekelezwa wakati jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israel limeshadidisha mashambulizi yake kwenye Ukingo wa Maghrib unaokaliwa kwa mabavu na kuua makumi ya watu. Wakati huo huo, Francesca Albanese, ripota maalumu wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu katika maeneo ya Falastini, amelaani vitendo vya uhalifu vya Israel katika Ukingo wa Magharibi. Albanese ameonya kuwa Israel inapanua wigo wa uharibifu unaofanywa kwa kuvuka mipaka ya ukanda wa Gaza Na kuenea katika eneo lote la Falastini inayokaliwa kwa mabavu. Jeshi la Irani limeanza awamu ya pili ya mazoezi ya ulinzi wa anga ya Iktidar namba 1403 yanayolenga kulinda anga na taifa hilo sambamba na juhudi za kuimarisha zaidi uwezo wa ulinzi wa nchi hiyo. Mfumo wa makombora ya ulinzi wa anga wa Iran unaoitwa Majid umeongoza awamu mpya ya mazoezi ya kijeshi kwa kutungua na kuangusha aina mbalimbali za ndege zisizo na rubani katika mazoezi hayo yaliyoanza siku ya Jumanne, Februari 4, 2025. Katika awamu hii yanapangwa na kutekelezwa mazoezi mapana yanayojumuisha manuva, mbinu za kugundua, kunasa, kuvuruga, hujuma ya kuangusha shabaha za adui. Vitengo vya ulinzi wa anga vinavyoshiriki katika luteka hiyo vitatumia mifumo ya rada iliyoundwa nchini humo pamoja na mitandao ya upelelezi katika maeneo ya mazoezi ambavyo yanajumuisha sehemu ya kusini magharibi katikati mwa Iran. Chini ya kamandi ya operesheni ya vikosi vya pamoja vya ulinzi wa anga vya Iran, mazoezi ya ulinzi wa anga ya Iktidar 1403 yanalenga kuunganisha juhudi za vikosi vya ulinzi wa anga na vikosi vya anga vya jeshi hilo. Mazoezi hayo ya kijeshi yameratibiwa kuasisi mazingira halisi ya kivita ili kutoa fursa ya kuifanyia majaribio mifumo ya hali ya juu ya ulinzi wa anga iliyoundwa katika taifa la Kiislamu. Mifumo hiyo inatumiwa kukabiliana na vitisho mbalimbali vikiwemo vya mashambulizi ya angani, mashambulio ya makombora na mbinu za kivita za kielektroniki. Maafisa wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran wamekuwa wakisisitiza mara kwa mara kwamba taifa hilo halitasita kuimarisha uwezo wake wa kijeshi ikiwa ni pamoja na uwezo wake wa makombora ambao ni kwa ajili ya ulinzi, na kwamba uwezo wa kiulinzi wa Iran ni suala ambalo haliwezi kamwe kujadiliwa au kufanyiwa mazungumzo na taifa jingine lolote liwalo. Haya ndiyo matukio yaliyotukia hii leo katika mgogoro unaozidi kuwa mkubwa zaidi baina ya Falastini na Mayahudi na baina ya watetezi wakuu wa Mayahudi kutoka Amerika na nchi za Kimagharibi. Ililopo mezani hivi sasa ni kwamba Trump, rais mpya wa Marekani, ambaye anataka kuichukua Canada, anataka kuchukua mfereji wa Panama na anataka Israel ichukue nchi ya Falastini. Yeye ndio wa kwanza katika dunia au katika viongozi wote duniani kutamka kuwa Jerusalem ndio mji mkuu wa taifa la Kizayuni, taifa ambalo halikuwepo katika ramani ya dunia, bali taifa hili limeanzishwa na Marekani na Uingereza mwaka 1948, lakini yeye amekuja na mabavu akitaka Israel ichukue eneo lote hilo, na amekuja na ujanja wa uongo kwamba Wafalestini wa Gaza waondolewe pale, wapelekwe Misri na wapelekwe wengine Jordan, ili pale pasafishwe kwa sababu pamevunjwa sana, ili patengenezwe usafi na pajengwe majengo na kuhamishwa huko, anavyosema yeye kwamba itakuwa kwa muda mchache au pengine inaweza kuwa kwa muda mrefu. Hii ni mbinu za kitoto ambazo mtu yoyote mwenye akili timamu anafahamu ni nini anachosema. Kuhamishwa kwa muda mfupi na kwa muda mrefu maana yake nini? Na ni nani aliyewaomba wao kwamba wanataka kuhamishwa Wafalastini kupelekwa Jordan? Na Trump anapozungumza kwamba watu hawa wahamishwe ili pale patengenezwe na kusafishwa, anakumbuka au amesahau kwamba ni Marekani ndiyo iliyotoa silaha na fedha na kila kinachohitajika katika kuua Wafalastini na katika kuvunja mji wa Gaza? Ni Marekani ndio iliyofanya jambo hilo, na yeye ni mmoja katika hao. Vipi leo anajifanya na wahurumia watu ambao yeye mwenyewe aliwaua? Hii ndiyo Marekani ambayo anapotoka rais mmoja anakuja aliyekuwa mbaya zaidi kuliko mwingine. Na isije ikafikiriwe na wanamizani mahala popote mlipo kwamba ipo siku moja atakuja rais wa Marekani aliye tofauti kimisimamo na rais aliyemtangulia kwa kuwatazama kwa namna Marekani inavyowatazama Waislamu. Kila aliye rais wa Marekani ni adui wa Waislamu, ni adui wa mataifa ya Kiislamu na ni adui wa Wafalastini. Kwa hiyo hilo tulizingatie. Nini cha kufanya? Jambo la kufanya zaidi kuliko yote, kama tulivyosema toka awali kwamba anapokuja Trump, atakapoingia madarakani Trump, hali ya Falastini itakuwa mbaya zaidi kuliko ilivyo sasa. Na haya ndiyo mwanzo wa haya yalivyo. Trump anasema ni lazima Misri, lazima Jordan iwachukue Wafalastini ili ile eneo la Gaza walichukue wao. Misri na Jordan kwa pamoja wanasema kwamba wao hawatawachukua Wafalastini, hawatowachukua Wafalastini madamu ya kuwa Wafalastini wanataka nchi yao.
na wanatakiwa kubaki katika nchi yao, wao hawatowachukua. Sasa ni nini kitakachoendelea? Manake huu ni mzozo sasa umezuka baina ya Trump kama rais wa Marekani na mataifa ya Kiarabu. Sasa ni mataifa matano. Kuna Qatar, kuna Saudi Arabia, kuna Misri, kuna Imarati. Mataifa yote haya yanakataa maneno ya Trump, na hakuna hata mpango mmoja kilimwengu aliyokuja nao Trump ukakubaliwa na dunia. Kwanza amezuia WHO, World Health Organization, isipewe fedha zozote kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu. Hizo fedha zinatolewa na bunge, hizo fedha zinatolewa na Senate ya Marekani. Yeye nani ana uwezo wa kuvunja maamuzi ya Senate na akabadilisha anavyotaka yeye? Anapingwa Marekani, anapingwa na dunia nzima. Anataka kuichukua Canada ifanye kuwa ni jimbo la Marekani. Wakanada wamekataa jambo hilo. Kila alilolitaka Trump hakuna aliyelikubali duniani. Lakini sisi kama Waislamu ni lazima tubaki na msimamo wa kuwahurumia na kupigania haki ya Masjidul Aqsa. Msikiti wa Jerusalem ni msikiti wa Waislamu, ni nyumba ya Mungu, na Trump hana nguvu wala hana uwezo wa kushindana na Mwenyezi Mungu. Kama vile Abraha alivyotuma watu wake kwenda kuivunja Kaaba, watu wa Maka wakasema sisi tunamwachia mwenye nyumba hii, kama kuna mtu ana nguvu za kupigana na mwenye nyumba hii aje apigane naye. Na yeye Trump kama anazo nguvu za kuweza kuja kuvunja msikiti na kuwakabidhi Mayahudi wachukue msikiti waufanye kuwa ni mahali pa kufanya mambo yao, watu ambao kazi yao ni kuendesha shughuli za kishoga dunia nzima wakafanyie ndani ya msikiti, tuone baina ya Mwenyezi Mungu na Trump nani aliyekuwa na nguvu zaidi. Waislamu, tafadhalini, kwa hisani yenu, mgogoro huu ni mkubwa na unatuhusu sisi sote Waislamu. Tafadhali tusomeni Suratul Fil kila siku, kila swala, kila ibada ya usiku, kila mkusanyiko wetu. Tusomeni Tabat Yada kwa ajili ya Trump na kikundi chake cha watu wanaotaka kuwahilikisha na kuwamaliza Wafalastini, wanaotaka kuchukua Masjidil Aqsa waivunje, wajenge mahekalu. Hii ni jambo linalotuhusu Waislamu sote, sio Wafalastini peke yake, wala ule msikiti sio wa Wafalastini, ni msikiti wa Waislamu. Ni nyumba tatu zinatakiwa kwa Waislamu kuheshimu na kusafiri kwenda huko, Maka, Madina na Jerusalem. Kwa hiyo tutakapokuwa tumejitoa katika kusimamia jambo hilo na kusaidia kwa njia yoyote ile, tutakuwa tumejitoa katika Uislamu. Man lam yahtamu bi umuri almuslimin falaysa min almuslimi, mtu yoyote yule atakayejitenga katika kadhia inayowahusu Waislamu, basi yeye si katika Waislamu. Tunaona watu wako kimya na wengine wamepata kutamka hasa kwamba hamwezi kwenda kupigana, Wafalestina wako kinyume, kwa sababu ni lazima muangalie nguvu zenu, hamwezi kwenda, kwa hiyo mkwenda kuwahilikisha watu bure. Hizo ni mawazo ya kifikra za Kiwahabi, ambao mawahabi wao wanaunga mkono Mayahudi kuwateketeza Wafalestini. Kwa hiyo sisi tusijali hayo, tuendelee na dua usiku na mchana, inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ushindi uko pamoja na sisi. Wala tahinu wala tahzanu wa antum al-a'launa in kuntum mu'minin. Mwenyezi Mungu anatuambia msiregee wala mkahuzunika mkakata tamaa, nyinyi ndio mtakaokuwa juu, nyinyi ndio mtakaoshinda, almuradi mfanye hayo hali ya kuwa nyinyi ni waumini. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.